Robo finali CAF waliposti kwa mara ya kwanza akasema kwamba the first ever history kwenye mpira wa Afrika, kwamba kwa mara ya kwanza Dar es Salaam Young Africans ndio mnacheza hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Wewe takwimu zako unazitoa wapi?
Pengine hujaelewa neno la Kiingereza. CAF wameandika ndani ya miaka 25 Yanga first time inaingia hatua ya robo finali.
Not 25.
Lete.
Wamesema first ever.
Nisikilize, ndani ya miaka 25 first ever Yanga inaingia hatua ya robo finali. Kama wewe una mashaka na hilo, ingia kwenye peji ya CAF.
Hawakuweka miaka.
Brother, nisikilize. Nisikilize vizuri. Nisikilize. Nakupa takwimu sahihi. Ndani ya miaka 25 Yanga ndo inaingia hatua ya robo finali. Ndani ya miaka 25, elewa, ndani ya miaka 25. Huu mjadala lazima tuweke wazi. Watu wengi sana wana mashaka naye.
Kwa ndani ya miaka 25?
Lakini kutoka 98 mpaka leo Yanga ndo wanaingia group stage nani hatua ya robo finali.
Simu yako.
Sijui unanielewa?
Mpe asome.
Hii hapa.
Mwampe asome. Soma.
Hebu Kisugu tusomee labda huyu anataka nini?
Mpe sasa brother, hii ya lugha ya Kiingereza lakini.
Haya, okay, mimi naomba niisome basi kwa niaba ya wengi naomba ni
Hii ni ya Kiingereza. Huwa ngoja, unahitaji Kisugu asome? Ngoja kwanza.
Nimsaidie basi.
Unataka kumsaidia? Ngoja nimpe kaka.
Nimsaidie asome.
Hii hapa peji ya CAF, soma.
Nisaidie bwana.
Ngoja nimsaidie. Naomba nimsaidie.
Ngoja babu, ngoja babu, ngoja babu. Ngoja, ngoja.
Tuokoe muda, tuokoe muda.
Ngoja, ngoja. Unataka Kisugu asome? Eh? Unataka Kisugu asome? Eh?
Sio mbaya, leo nimsaidie.
Brother. Alafu issue ni ndogo sana. Hapa Kisugu atasoma bila kutranslate. Asome, nafikiri hapa kuna public ya watu. Watu watatoa tafsiri.
Okay, kwa Tanzania lugha yetu ni Kiswahili na ni lugha ambayo ilikuja na meli.
Sijui unaelewa? Lugha kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa niaba ya wengi, kwa manufaa ya wengi. CAF ameandika hivi: Young Africans to the knockout for the first time in their history. Young Africans to the knockout for the first time in their history, kwamba Yanga wameingia kwenye robo finali knockout kwa mara yao ya kwanza kwenye historia.
Sasa hiyo ni peji za mbele. Nenda kafungue peji nzima ya CAF imeandikaje brother? Mimi nimesoma hiyo peji ni ya CAF, lakini wameweka maandishi mawili.
Hii page ni ya Kwa CAF amekosea.
Sisi ambao tulikuwa na taaluma ya uandishi tunasema habari kichwa.
Habari?
Habari kichwa.
Na kinaweza kawa chaka pia.
Sijui umeelewa? Yaani habari kichwa ni sawa sawa useme kwamba Yanga, sijui nitoe mfano gani ambao utanielewa, lakini nadhani umenielewa vizuri. Ile ni habari kichwa.
Basi.
Lakini ndani ya miaka 25, na ile sote tunakiri hilo. Ndani ya miaka 25 sisi hatujacheza hizi hatua.
Okay, tumalize na huyu SK.
KISUGU, tufunge mjadala kwenye hili ambalo Dosa anapepesa macho kulizungumzia, lakini kwenye lile ambalo Dosa kazungumza kwamba kwa aliyeshuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad, basi Yanga ina kila sababu ya kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Hiyo ni mitazamo. Ni mitazamo ambayo huwezi kuipinga. Lakini kabla hujauliza swali lako hapo Dosa, wanazungumza watu mujue.
Wewe unatakiwa ujibu.
Mara nyingi ninaposema uwezo wa Dosa ndio huu. Na niwaombe sana hichi kipande msende mkakiweka.
Uko wapi?
Mkaona kwamba mimi kazi ninayoifanya kumfundisha huyu ni kazi bure. Dosa hapo nyuma amezungumza. Amemtaja hayati Mwalimu Rais John Pombe Magufuli. Hisia zikanijia kidogo na machozi yakanitoka kumkumbuka rais wangu. Lakini alivyosema hivi Simba, kwa nini Mheshimiwa Rais alipa maagizo? Je, katika vilabu vyote ilikuwa Simba? Kwa sababu alitupa sisi maagizo ya kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu alifahamu nini? Uwezo wetu. Na ndio maana mimi nikasema huyu hajui. Nikasema toka 1974 na nikasema siwezi kuipongeza Yanga kwa sababu sisi haya yote tumefanyaje? Tumeshayafanya. Kafu kumbe ndugu yangu amekuja kunisaidia, wamethibitisha. Wamesema neno first huyu hajui maana yake. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini nendeni mkawaambie Tanzania mgumba sasa amezaa na mengi tutafanyaje? Tutayaona.
Yote bahari haiwezi kukaa na uchafu. Na ndio maana ukinywa maji ukitupa kopo katikati ya bahari, mwisho wa siku, siku ya kwanza ya pili utalikuta liko ufukweni. Ukimsikia mtu amezama katikati ya bahari, lakini kesho na kesho kutwa utamkuta yuko wapi? Yuko mfukweni. Kwa hiyo unaponiambia nianze wapi, mimi nakupa nafasi ya kwako, kwa sababu mimi kama ni bahari, kwa sababu siri ya bahari siku zote haikai na nini?
Bana, umeanza vizuri zaidi kwa kumpongeza Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mara baada ya Young Africans kutinga hatua ya robo finali, alitumia ukurasa wake wa Instagram kuwaposti Young Africans kwa kufuzu hatua ya robo finali. Pengine kuna kitu kilikujia kichwani kwa kuwaza kwamba Simba Sports nayo ina jambo la ziada la kufanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza rais amekwenda kutekeleza majukumu yake. Unapokuwa rais, maana yake kilichokuwa ndani ya nchi yako vyote vinakuwa mali yako. Kwa swala la kupongeza ni jambo la kawaida. Mimi nafikiri amekwenda kutimiza majukumu yake, sio wao tu. Mimi nafikiri itafika mahala rais, hata sisi itafika muda naye atachoka kutupongeza, kwa sababu sisi tushaingia mara 4 na zote alikuwa anafanyaje?
Anapongeza.
Anatupongeza. Kwa hiyo kwangu mimi sio jambo la ajabu, jambo la kawaida, amekwenda kutekeleza majukumu yake.
Miaka 25 unajua kufika hatua hii sio mchezo.
Ni kweli miaka 25 ni mingi.
Wewe huwezi kumtoa Mwarabu. Nikamwambia kama sisi tumeifunga klabu inayojinasibu kwa ubora Afrika namba 7, hatuwezi tukamshindwa kumfunga huyu. Yule bwana hakunijibu tena ile message. Lakini nimwambie mpira uhitaji propaganda tena. Dunia imepanuka, dunia imekuwa, kila mtu anashuhudia kitu ambacho kinafanyika. Tuambie tu klabu ya Simba tunajua nafasi anayo, hatuwezi tukamdharau namna hiyo. Akapange karata zake vizuri. Hii itakuwa ni heshima kubwa kwa nchi ya Tanzania kupeleka timu mbili katika hatua ya robo finali. Haijai kutokea huko nyuma, lakini sasa tukiambatana na klabu ya Simba tunaamini sasa huu ndo wakati wa Simba na Yanga kwenda kucheza hatua za robo finali tukiwa tunatoka nchi moja. Kwa hiyo nitoe tu nafasi kwa ndugu yangu Mikoi Kisugu, pengine na yeye atakuwa na jambo la kuzungumza, pengine na yeye atakuwa na jambo la kutukosoa, kwa sababu ni kawaida yake kutukosoa, ingawa tumeshinda mabao mengi zaidi, lakini atakosoa. Huu ndo mpira. Huu ndo mpira.
Miongoni mwa siku ambazo Kisugu amekuwa na utulivu mkubwa kukuacha wewe uzungumze kwanza kwa kukupa nafasi ni hii leo. Mikoi Kisugu. E bana, hapa najiuliza kwenye kichwa changu nianze na la Simba Sports kwa sababu ndo lilianza tarehe 23 au nichukue la mtani ambalo lilifuata tarehe 24. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Siku ya Jumatatu, afya njema. Tumekutana tena kwa mara nyingine wa Tanzania tukiwa na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kuendelea kumuomba ili aweze kutulinda nasi aendelee kutupa afya njema. Kimsingi niseme